Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza tuna salad tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona hii salad ni tamu ajabu, na kama unavyoona nao rahisi kabisa kutengeneza. Kwa mahitaji, utahitaji salad moja kama hivyo kubwa, cucumber moja, pilipili boga, kitunguu na carrot. Sasa hivi nitaitawanya salad yangu kama hivyo. Alafu utakata kwa size unaopenda mwenyewe. Kama unapenda ndogo ndogo nyembamba unakata, kama unapenda kubwa kubwa pia unakata. Vovote vile unavyopenda mwenyewe, okay? Na sasa hivi utachukua kitchen towel paper na utapat dry, uhakikishe yamekauka kabisa, maji haina maji hata kidogo, kwa sababu hatutaki salad letu liwe sogi, hatutaki iwe maji maji. Okay, alafu utaweka kwenye bakuli lako kama hivyo. Alafu utachukua cucumber yako na pia utakata. Na hii cucumber pia nao utakata kwa mujibu wa vipi unataka cucumber yako iwe. So mimi nitakata kama hivyo. Kama utapenda ndogo ndogo utakata ndogo ndogo. Mimi nimekata hiyo size. Okay, alafu utachukua tena towel paper na utapat dry. Yaani hii salad uhakikishe kila kitu kipo kikavu kama unavyoona, na utachanganya kwenye bakuli lako kama hivyo. Alafu utachukua kitunguu chako na utakata pia vidogo vidogo au vyovyote unavyopenda mwenyewe, sawa. Unaona, na hiyo pia utakausha. Yaani hakikisha kila kitu unachokitia kwenye saladi yako ni kikavu. Okay, kama hivyo. Alafu utachukua pilipili boga lako. Mimi nimetumia hili la kijani na la manjano. So utakata nyembamba nyembamba kama hivyo au vyovyote unavyopenda mwenyewe. Sasa hivi utachukua tomato moja na utakata slice kama hivyo, na utatoa ile seeds zile, yale maji ya katikati utatoa yote. Lakini kama utapenda utawacha, mie na natoa kwa sababu nataka saladi yangu iwe kavu. Unaona, so hiyo ukiweka na hizo seeds itakuwa maji maji. Alafu utakausha kama hivyo na utakata tena ndogo ndogo.
Na utachanganya kwenye saladi yako. Na sasa hivi mimi nimetumia hizi baby carrots 7, au unaweza ukatumia carrot moja kubwa pia sawa, na utazigrate. Au kama hautaki kugrate basi unaweza pia ukakata ndogo ndogo, vovote unavyopenda mwenyewe. Mimi nitazigrate kama hivyo, unaona, na utachanganya kwenye saladi yako. Na nitatumia huu tuna ya kikopo, alafu utatoa yale maji, utakausha, alafu utaweka tuna yako pembeni kama hivyo, na utatumia uma kama hivyo kuitawanisha yale madonge madonge. So hatutaki kutia hao madonge madonge makubwa kwenye salad zetu. So utaitoanisha kama hivyo, alafu utachanganya kwenye ile mchanganyiko wako wa salad. Okay, alafu utachukua thomo mbili, utagrate kama uko nao ya kupondwa pia sawa, unaona. Alafu sasa hivi kwenye bakuli utaweka vijiko viwili vya mtindi kama hivyo, na tutatengeza sosi ya saladi yetu. Alafu utaongezea ile thomo ulio grate humo ndani, na nitaweka chumvi kiasi na pia pilipili manga kiasi. Okay. Na utakoroga vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Sasa hivi utachukua ile saladi yako utaweka kwenye bakuli kubwa zaidi, au kama ulikuwa ushatumia bakuli kubwa utachanganya sasa hivi vizuri. Alafu tutamimina ile sauce ambayo tulitengeneza ya mtindi humo ndani kama hivyo, na utakoroga vizuri tena. Na kama utapenda sauce zaidi basi utatengeneza sauce zaidi, lakini mimi naona hii inatosha sana kwa hii salad. Hatutaki salad yetu iwe maji maji sana. Sasa hivi kama unavyoona salad yetu ipo tayari kuliwa. Ni tamu tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza.
Unaweza ukachukua hii kazini au skuli, vovote vile. Unaweza ukalia hivi hivi au unaweza ukalia kwa side ya chakula chochote unachopenda mwenyewe. Unaweza ukalia na wali. Tamu tamu sana. Unaona? Kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali lolote naomba acha kwenye comment section below, na pia share hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.